Na Mandala Lucifer, paredi la mnyama la leo limeandika historia Dar es Salaam. Mnyama Simba ameishikilia siku kweli kweli. Upo vizuri?
Sio siku tu, dunia, yani dunia imeshikwa na Simba Sports. Yani ndio paredi ya kwanza kutoka Tanzania kuwa kubwa, mdogo wangu MCzo, kuwa kubwa zaidi, umeelewa? Toka dunia ianze.
Kiboko yako michome wewe.
Toka dunia ianze haijawahi kutokea hata siku moja Tanzania kufanya paredi kubwa au kufanya shughuli kubwa ya kimpira kama tuliofanya leo.
Chome kiboko yako.
Na hii shughuli imeletwa kubwa kutokana na matukio makubwa ambayo yametengenezwa. Kwanza tumeletewa kombe Pemba, si ndio? First of all, tumejenga rekodi ya kuchukua makombe mawili tuliovusha maji. Yaani kombe tulichukua bara, makombe mawili tumeyavusha maji. Tumechukua kombe la Muungano, tukaja kuchukua kombe la nini? La FA, si ndio? Pia tumetengeneza ukubwa au kuonyesha kwamba au kuitengeneza thamani ya kombe la CRDB. Kwa mara ya kwanza leo kombe la FA limetengenezwa heshima kubwa, kufanyiwa paredi kubwa kuliko kombe la ligi kuu, kwa sababu hii paredi ni kubwa, haijawahi kutokea. Na kilicholeta ukubwa zaidi ili paredi pamoja na ukubwa wa Jeruti aliofanya kauonyesha, kutuletea mabasi makubwa kwa mara ya kwanza kutoka ardhi yetu ya Tanzania au katika hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Simba anaenda kujenga historia tena nyingine kwa mara ya kwanza katika hivi vilabu viwili Simba na Yanga tunaenda kutengeneza historia nyingine, kwa sababu historia nyingi tunazalisha sisi.
Simba.
Timu ya kwanza kati ya Simba na Yanga kumiliki Irizar ni Simba Sports Club. Umeelewa? Azam wanalo, lakini basi lao ni la mkopo kama simu, wanalipa kwa mwezi kama simu. Sisi basi yetu tumenunua cash, hilo hapo Irizar mnaliona. Na hatujaleta Irizar moja, tumeleta mbili. Tumeleta Irizar la klabu bingwa na la ligi kuu. Hatuwezi kwenda kucheza na Yanga tupande Irizar letu lile pale tukacheza na Yanga. Hawajafikia thamani hiyo. Tukaenda kucheza na Yanga tutaenda na ile lile Yutom, tunaenda nao lile Zoomtom lile. Tutapanda lile kwenda kucheza na Yanga. Klabu bingwa mechi za kimataifa international tunapanda Irizar kama Madrid. Simba sasa hivi ni Madrid.
Zimepigwa rangi, zimependeza.
Umeona? Sio mnasema used. Sio mnasema basi ile pale. Tumewapitishia Jangwani walione, walikague wenyewe. Used, yeah, tumewapitishia makusudi.
Leo pale.
Waone kwa macho yao, wajiridhishe. Umeelewa vizuri? Tumekuja na basi mbili. La kwetu lile pale tunapanda sisi lile. Lile si la kwetu.
Lile sasa hivi limekuwa na mashabiki sasa.
Hasa la mashabiki. Jeruti kaleta kwa ajili yetu sisi lile.
Lile.
La jezi.
La jezi, alafu lile jingine la wachezaji.
Lile la wachezaji.
Lile jingine lile limekuwa la
No. Hili la wachezaji kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa.
alafu lile kule la ndani.
Ligi kuu lile kule. Ili kuna jezi basi tatu. Kwa hiyo ligi kuu kuna vilabu, kuna pako kuna thamani ufikie. Kuna hiyo thamani ukifikia ndo tunaweza kupakia wachezaji kwenye Irizar tukaja naye. Kwa level ya Yanga ni ndogo mno. Hatuwezi kupakia wachezaji wetu kwenye Irizar tukwende kwenda kucheza na Yanga. Uongo. Yanga hajafikia level hiyo. Kuja kucheza na timu aje na Irizar uwanjani. Uongo. Tukaenda kucheza na Yanga lile lile Zumtom lipo. Tukicheza na timu nyingine za kawaida Zumtom, kimataifa international tunapanda Irizar. Yeah.
Jangwani leo mmepita, mmeenda kufurika kweli kweli maana.
Wewe ndio niambie. Yanga akipitaka kwetu na sisi tunaenda kwao. Wewe umeona wingi upi? Angalia mwenyewe. Population, angalia watu. Angalia leo Dar es Salaam imetikisika. Wakina mama wote wameambiwa wamezaa leo tupiki. Tunaenda kushangilia Simba.
Wote wameambia hivyo.
Dar es Salaam nzima kina mama hawajapika leo. Dar es Salaam nzima wamesema hatupiki. Leo wamesema hatuwezi kupika, mtakula kwenye migahawa. Tunaenda kuishangilia Simba Sports Club. Alafu kumbuka leo ni Jumapili. Kariakoo tumeikuta nyeupe. Wale watu mnaona tumewaleta sisi.
Mmewajaza.
Yanga kipindi anapita na paredi Kariakoo, kawaida Kariakoo ni umati wa watu.
Purukushani za watu.
Sijui umeelewa? Kipindi Yanga wanafanya paredi Kariakoo, wanafanya katikati za kazi, siku za kazi, ambaye kawaida Kariakoo tayari kuna umati. Kwa hiyo Yanga akipita Kariakoo, wanategemea umati wa watu, wafanyakazi na wafanyabiashara.
Lakini nyie leo mmebajaza.
Leo kipindi tunaenda Kariakoo, kulikuwa hakuna hata mtu huyo mmoja, ofisi zote zimefungwa.
Mmoja.
Hamna hata mtu huyo mmoja Jumapili. Umeelewa vizuri? Simba tumeenda kuifunga Kariakoo. Iangalie Coco Beach. Koko imetapika, msemaji anaongea, wana Simba.
Watu wana Simba. Wachezaji wanaongea.
Simba, hii ni Simba.
Mandala?
Kuna muda muiheshimu. Unapokuja kuizungumza Simba, unakuja kuzungumza ukombozi wa mpira. Simba tumekuja kukomboa mpira. Kombe letu sisi la ligi, ili kombe tulochukua sisi.
CRB.
Ili kombe tulochukua sisi. Hakuna mchezaji aliyeumia. Hakuna hata mchezaji aliyochunika. Hatujatoa kafara sisi.
Au sisi sio wale uchukui kombe mpaka utoe kafara mchezaji avunjike. Sio sisi. Umeelewa vizuri? Hatukutoa sisi kafara. Tumechukua ubingwa ambao una dhambi. Sisi ubingwa wetu hauna cheti, hujaandikiwa cheti. Kombe la Yanga limeandikiwa cheti kama unavyoona daladala la Mbezi Magomeni. Kimepigwa cheti milioni 100, cheti cha milioni 100.
Ligi kuu. Kwamba wanadaiwa.
Yanga ana cheti, sasa wamepigwa cheti na bodi ya ligi. Kombe lina cheti, yani kombe la Yanga lipo kama gari, yani daladala za Mbezi kivukoni zilivyo sasa wao wanaandikwaga cheti. Kombe la Yanga limeandikiwa cheti. Kwa hiyo kombe la Yanga likipita kwenye traffic kwenye tochi linakamatwa mpaka alipe cheti.
Mandala mmefanikiwa msimu huu kubeba makombe mawili dhidi ya Yanga moja, nyingine dhidi ya Azam.
Mimi nikuulize swali wewe mwandishi kabla sijakujibu. Msimu uliopita Yanga ilichukua vikombe vyote, si ndio? Msimu uliopita Simba haikuchukua kikombe hata kimoja. Msimu huu Yanga kachukua kombe moja na ngao moja. Msimu uliopita kabeba vikombe vyote na ngao. Msimu huu kachukua kombe hilo na ngao moja. Msimu uliopita Simba hajachukua chochote. Msimu huu Simba tumechukua vikombe vingapi? Viwili. Kati ya Simba na Yanga timu gani imeshuka, timu gani imepanda?
Kwa hesabu tu za haraka haraka.
Nimekuuliza wewe mwandishi, tukitumia mathematical za mpira. Msimu uliopita Simba hajachukua kombe hata moja. Msimu huu Simba na makombe mangapi? Mawili. Msimu uliopita Yanga alichukua makombe yote. Msimu huu kachukua kombe moja. Kati ya Simba na Yanga timu gani imepanda, timu gani imeshuka? Mahesabu ya mpira, umesoma hesabu mathematical, multiple choice.
Nadhani hata wanatufuatilia watakuwa
Wameelewa eh?
watakuja kuandika.
Simba tumeongeza kiwango kikubwa kwa asilimia kubwa. Yanga ameshuka kiwango kwa asilimia kubwa. Simba imepanda, Yanga imeshuka. Tumeenda kuchukua vikombe viwili, Yanga amechukua kikombe kimoja msimu huu. Na kikombe yenyewe amechukua kikombe kinanuka dhambi. Yanga kile kikombe kinanacho kwa Mwamposa, wanaanguka wote kwa mapepo, dhambi. Yanga wamepata dhambi, wameidhulumu Simba. Yanga wamewadanganya bodi ya ligi, Yanga wamedanganya TFF. Umeelewa? Juzi Rais wa mpira Karia kasema, mnaosema kwamba kombe hili watu wamedhulumu, mja na ushahidi. Ushahidi wametoa bodi ya ligi. Wamepiga faini Yanga Afrika.
Mandala, leo Dar es Salaam imeitika.
Na tuna enjoy. Tuna enjoy.
Mnakula burudani.
Tuna enjoy. Tajiri ana baya, Jeruti ana baya. Jeruti katimiza ahadi zake kwa haraka. Na tunahitaji matajiri design hii, wanapotoa ahadi wanatimiza kwa wakati. Kwa kweli wana Simba tumefurahi. Bwana Jeruti, tajiri Joseph Jeruti. Mimi nafikishia habari za wanasimba wenzetu wote. Wanasimba tumefurahi, wanasimba tunashukuru, tunashukuru kutujali, kuja kutuheshimisha. Leo hii umekuja kutufungia watu midomo. Jeruti umekuja kuwanyamazisha watu midomo. Leo cha kuongea hawana ule msemo wao, aibu utaona wewe, aibu sasa hivi wanaona wao.
Umegeuka.
Sasa hivi aibu wanaona wao, wamegeuka. Revenge, revenge.
Shukrani.
Shukrani.